Hello everyone, so far so good. I'm good and I hope you are also good, guys. And I love you so much. Nawapenda sana tena zaidi, guys. Thank you for those who are subscribing to my YouTube channel, and if you haven't done so, kindly consider subscribing, guys. I love you so much. For the returning subscribers, feel much welcome. I love you so much. Na tusonge tukisonganga, guys, eh? Okay, here tuko hapa leo to analyze about something. We are here to talk about Senior Dave again and Mr. Jonathan. Hmm? Tuko hapa ku analyze the story of Jonathan sababu ikitokea ni lazima tuongee, guys, eh? Si ndivyo tulisema, ikitokea tunaongea, ikitokea mbaya tunasonga nayo, nzuri tunasonga nayo, guys, eh? And so here hatusemi ni vibaya Senior Dave kusaidia Mr. Jonathan, cause for one, when we listen to Senior Dave, Senior Dave amesema hajawahi kosewa na Jonathan na chochote ambacho alikuwa anamwambia afanye alikuwa anafanya. Akasema kuwa alisimamisha Tom kazi kwa ajili yake akijaribu kumpigania. And hatukatai hiyo, hiyo ni yao ya kazi na hatuwezi ingililia mambo yao ya kazi, but the same same Jonathan ndiye alikuwa amesema atafunga ofisi ya Dave, na akifunga ofisi ya Dave alikuwa anaifunga pia ndiye aweze kufurahisha the same same Tom, ndiye aweze kuonyesha Tom that awako pamoja na Senior Dave. How you getting me, guys? And so that was the case, lakini saa hii Senior Dave amesema hakuna ubaya wowote yenye anaona ya Jonathan, na hatusemi asisaidiwe, sababu mtu kama Senior Dave anafaa kuwa amesimama katikati kwa mzuri, asikize pande hii na asikize pande hii ingine, then after kusikiza the both parties ataweza kucome up na clear answer ama clear information, guys, eh? And so the same same Jonathan, sileti umbaya yake, but tunajaribu kuanalyze chenye amekuwa akifanya. Wakati Freddy na Jeremy walitumwa Mombasa, who can remember venye Ngure wa, Nguku wa Ngure alisema? Nguku wa Ngure alisema katikati ya Freddy na Jeremy kuna mmoja sacrifice yake inatakikana na ni lazima waifanye, sababu Nguku wa Ngure alikuwa ametumwa afanye hilo na Jonathan and Tom, sababu Jonathan alikuwa anataka kupandishwa cheo. Hii si mambo yangu, ni ile mambo yenye iliongewa in the same same office, guys. Alikuwa anataka kupandishwa cheo. Kukarudi kukasemekana Senior Dave na Senior Dave wakienda Mombasa, Freddy atasimamishwa kazi na wasipoenda hatasimamishwa kazi. So what did they wanted? Walikuwa wanataka Freddy asiokolewe, maisha yake idhoofikie kule kule, guys, eh? And we are not saying it bad. Cause yeye akiangalia, alikuwa anaangalia anaona that is the right way, sababu alikosa Mungu ndani yake. And if we look at these things about Senior Dave and our watu, Jonathan and Tom walikuwa wanatumia uchawi mwingi sana, na pesa yao yote imeishia kwa uchawi. And that why after imeisha wamejirealize, wanakuja kwa Senior Dave na wote wanasimamishwa kazi sababu walishindwa kufuata njia za Mungu, wakajichagulia kwa mganga. So we don't know kama ni the same same mganga anafanya nini, anafanya kazi yake, wasimamishwe kazi. Hiyo ni kitu yenye hatujui, guys. Na umesikia ndi Senior Dave amemuuliza ama huyu bibi ya Tom mwenye mlikuwa mko na yeye, sababu there is a day Jonathan na bibi ya Dolo walionekana in a certain video. Mahali alikuwa amechapwa hadi akavunjwa mkono, alikuwa amechapwa na Ndolo. Na and so sikia Freddy, Dave amemuuliza, I'm so sorry guys, these names used to confuse somebody. And Dave amemuuliza hama huyu bibi ya Dolo wanaweza kuwa wamerudiana, then wakafikiria wakutende mabaya sababu ya kile kitendo, akasema ajui. So hapa the high probability inaweza kuwa kuna uchawi inatumika behind him na ajui, sababu walikuwa wanatiana nguvu na Tom, na Tom alishaondoka akarudi pande ya Senior Dave. Sasa huyu sababu aliachwa peke yake, ana zile nguvu za kusukuma kwenda wapi? Kwenda kwa mganga. Na tena turudi tukumbuke, there is some ones which came from Pastor Joshua's mouth. Akaambia Freddy, hii yote unapitia ni Mungu hanameki upitie hii mambo yote, ndio by the time ukue normal, maadui zako wakuwe wameondolewa kwa kiti, ndio ukirudi kwa ile ofisi maadui zako wote watakuwa nje. Hatusemi ni hawa, lakini wenye walikuwa wanamtakia mabaya si ni huyu Jonathan na Freddy na Tom. Oh my God, I'm sorry, I'm so sorry guys. Na Tom, na wao ndio wametoka na yeye Freddy ameingia. Are you getting me guys? So hapa there is Mungu alikuwa na work, Mungu alikuwa anatengeneza njia, alikuwa anatengeneza nafasi ya Freddy ndio aweze kurudi kazi. That why kwanza alimuondolea pingamizi zake zote kwa njia ndio aweze kukuja amepita na afanye kazi yake smoothly. So we are not saying, hatutasema Senior Dave asisaidie Jonathan, amsaidie mahali ataweza, kama vile tu alivyochagua kusaidia Tom. Akiingia kusaidia Tom, tulikuwa tunakataa, tunasema oh, usimsaidie nini nini, but alichoose kumsaidia the same way venye amechoose kusaidia Jonathan. Ile yenye hatujui Jonathan atamsaidia aje, atamrudisha kazi, atamsaidia aje? So guys, let us wait and watch. And what I would like to tell Senior Dave, Senior Dave hapa ni uombe Mungu. Wakati Solomon aliulizwa na Mungu anaweza taka nini, aliomba wisdom. This should also apply to you, Senior Dave. Ask for wisdom for you to be able to handle all these cases. Sababu hizi cases ulianza nazo zinaenda hivyo, zinaroteti, zinaroteti, zinarudi kwako tena. So hapa inahitaji wisdom. Omba Mungu akupe wisdom na akupe mwelekeo, sababu hapa bila Mungu si rahisi, si rahisi. So you have to pray for God to guide you, Senior Dave. Hapa unahitaji Mungu akuelekeze, sio wewe tu hivyo. It God who is going to work. Na utangoja mengine mengi, itaenda ikichibuka, ikijileta, ikijileta. Itaenda ikichemka tu hivyo. Ukipata watoto wa Tom, ngoja mambo ingine inakuja. Akina nani wamepelekwa police station, akina Chambe, ngoja mambo ingine inakuja. So mambo itaenda hivyo hivyo, not unless Mungu mwenyewe atake kuimaliza, wewe hautaweza kumaliza. So that's why I'm saying let God guide you and give you wisdom to handle all these cases and handle them wisely. That is what I can tell you, Senior Dave. In fact, unafanya kazi mzuri and you are a strong man. You are a very strong man and we love what you are doing. We like what you are doing. And let God guide you all through, because without God, hautaweza kuwin. So, fanya kazi wewe, Lakini mwachilie Mungu akutangulie, na usikose kusaidia mtu. Saidia mtu sababu kitu ya kwanza utaomba wisdom, and a person with wisdom anajuanga, anaonanga mbele na anajuanga anakuja kuambiwa nini. So may God guide you. We love you, we love your work. Tunakupenda sana. Mungu akutie nguvu na akuelekeze namna ya kuhandle these cases. Bye guys, let us meet to the next video.